Hospitali ya Benjamini Mkapa imefanikiwa kupandikiza betri kwenye moyo kwa wagonjwa nane ambao mapigo yao ya moyo yalikuwa yameshuka. Hayo yameelezwa leo Jumatano Oktoba 26 mwaka 2022 na Mkurugenzi Mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Alfonce Chandika wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa shughuli za hospitali hiyo pamoja na vipaumbele vya mwaka 2022-2023.
Hospitali ya Benjamini Mkapa imejikita zaidi katika kuanzisha na kuboresha huduma za ubingwa bobezi kwa maana ya super specialized medical services. Hadi tunapozungumza sasa hivi hospitali hii imefanikiwa kuanzisha huduma za ubingwa bobevu kwa upande wa upandikizaji wa figo. Wote ni mashahidi, nimeshuhudia pale kwamba wananchi sasa badala ya kwenda India wanakuja hospitali ya Benjamini Mkapa kupandikizwa figo. Na hadi tunapozungumza sasa hivi kuna jumla ya wananchi 31 ambao wamenufaika na huduma ambayo imeanzishwa na serikali katika hospitali ya Benjamini Mkapa. Na kukilinganisha gharama za kutoa hii huduma hapa nchini kwa maana ya Benjamini Mkapa iko chini sana. Gharama ya kumhudumia mgonjwa mmoja India, sisi hapa kwetu inatumika kuhudumia wagonjwa takriban 4 mpaka 5. Kwa maana hiyo, kwa wastani gharama ambazo tunazitumia hapa ni takriban milioni 25 kwa pea moja, kwa maana ya mgonjwa mmoja ambaye anapandikizwa figo, lakini ukienda India ni takriban milioni 100. Na ukifanya mahesabu ya haraka haraka kwa wagonjwa 31 tumeokoa zaidi ya shilingi bilioni 2.3. Zaidi ya bilioni 2.3 zimeokolewa kwa wagonjwa hao wachache 31. Sisi tutaangalia tunapozidi kufanya wagonjwa wengi zaidi, tutajikuta serikali imeokoa pesa nyingi ambazo itazielekeza kwenye miradi mingine ya maendeleo. Lakini pia hospitali ya Benjamini Mkapa ilifanikiwa kuanzisha huduma za matibabu ya moyo ambazo pia zilikuwa nadra hapa nchini. Tunafahamu wote kwamba tuna hospitali moja tu ambayo imebobea kwenye matibabu ya moyo ambayo ni Jakaya Kikwete. Lakini hospitali ya pili ambayo pia imeanza kutoa hizo huduma ni hospitali ya Benjamini Mkapa. Tuna maabara maalum ambayo inatumika katika kutoa matibabu ya moyo pasipo kufungua kifua, kwa maana ya Cardiac Catheterization Laboratory, kwa kifupi tunaita Cath Lab. Iko Benjamini Mkapa, kwa maana ni hospitali ya pili hapa nchini ya umma kuwa na maabara hiyo. Na toka ianze kutoa huduma hii maabara mwaka 2019, jumla ya wananchi 715 wameweza kuhudumiwa kwa maana ya kufanyiwa uchunguzi. Ule mtambo unatumika katika kuchunguza lakini pia kutoa matibabu. Ina maana 715 wananchi wamehudumiwa, wamechunguzwa, lakini kati yao wa 715 wagonjwa 39 waliobainika kuwa na matatizo hususan kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye moyo. Wengi unakuta imeziba kiasi kwamba mgonjwa anakuwa anasikia maumivu makali ya kifua, lakini ndio wale wagonjwa ambaye wakati mwingine unasikia tu tulikuwa naye hapa kadondoka kapoteza uhai. Ni wagonjwa ambao tunaita wanapata heart attack. Na maana kunakuwa na changamoto kwenye ile mishipa ya damu inayosambaza damu kwenye moyo. Sasa mtu anakuwa hajijui. Lakini kupitia maabara hii tumeweza kuchunguza na kubaini wananchi ambao wamebainika kuwa na matatizo hayo, na kati yao 39 wamehudumiwa kwa kuwekewa vipandikizi kwa maana ya kuwekewa stents pale pale hospitali ya Benjamini Mkapa. Lakini kati ya hao 39 kuna wagonjwa wawili ambao walihudumiwa kwa dharura. Kwa maana hiyo, kama isingelikuwepo hiyo maabara hapa, hao wagonjwa tungewapoteza. Wasingeweza kuvumilia kusafirishwa kutolewa hapa kupelekwa Dar es Salaam hata kama ni kwa ndege. Kwa maana hiyo, uwepo wa hii maabara hii ni uwekezaji muhimu sana sana katika kuokoa uhai wa wananchi, hususan hapa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tuna hawa wananchi wawili ambao walihudumiwa kwa dharura na wakaokolewa maisha yao. Lakini pia kuna wagonjwa wanane ambao wameweza kuhudumiwa pale hospitali ya Benjamini Mkapa kwa kupandikizwa betri kwenye moyo. Kuna baadhi ya wagonjwa ambao mapigo yao ya moyo huwa yanakwenda chini sana kiasi kwamba anahitaji apate msaada wa kuwekewa betri ambayo inaongeza yale mapigo ya moyo. Huduma hizi mtakuwa mmezisikia kwenye hospitali yetu ya taifa Jakaya Kikwete, lakini sasa Benjamini Mkapa pia tunaweka hizi betri tunapandikiza. Kuna wagonjwa wanane ambao wamepandikizwa na wote wanaendelea vizuri. Na maana ile betri inamsaidia kupandisha yale mapigo yake ya moyo yawe sawa na aweze kuendelea na shughuli zake za kuzalisha mali. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita pacemaker implantation. Kwa hiyo wagonjwa wanane pia wamewekewa pacemaker. Lakini pia kupitia maabara hiyo hiyo ya Cath Lab tumeweza kuhudumia watoto wapatao 14 waliozaliwa na matatizo ya moyo ikiwemo matundu, lakini pia mishipa kuonekana imesinyaa, haijatanuka vizuri. Kwa hiyo kupitia maabara hii Tumeweza kuziba hayo matundu na kutanua ile mishipa ya damu. Na huduma hii tumeifanya kwa kushirikiana na wadau kutoka Marekani, lakini na asasi isiyo ya kiserikali ya One New Heart ambayo iko hapa hapa Tanzania. Tumeweza kuhudumia kupitia kambi ambazo zimekuwa tukizifanya pale. Nafikiri baadhi yenu ni mashahidi, mmekuja mkashuhudia watoto. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo inatolewa pasipo kufungua kifua. Ina maana wanapita kwenye mishipa mikubwa ambayo iko kwenye paja, wanaenda mpaka kwenye moyo na kuziba yale matundu. Kwa hiyo baada ya hapo mtoto anatoka pale hana kovu sehemu yoyote mbali na sehemu ambayo ameingizia kile kifaa. Lakini sambamba na hayo kuna wagonjwa ambao hawawezi wakatibiwa kwa utaalamu huo. Kwa maana hiyo wanahitaji kufunguliwa kifua. Pia tumeanza kufanya upasuaji wa moyo kwa watoto waliobainika kuwa na matatizo ya kuzaliwa kwenye moyo, ikiwemo matundu kama nilivyosema, ambao sasa hawakufiti kuhudumiwa na ile maabara. Kwa hiyo ile maabara, kama kuna mgonjwa ambaye hafiti, kuna criteria ambazo zinatumika. Kama hafiti, basi inabidi apelekwe theater akafunguliwe kifua. Pia tumeweza kuhudumia wagonjwa 10, watoto 10 ambao tumewapeleka theater na kufungua kifua na kuhudumia kuziba yale matundu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Dodoma sasa hivi huduma kwa kweli zinaboreka na wananchi wasiwe na hofu kabisa kwamba serikali yao, hususan serikali ya awamu ya sita, inawajali sana katika kuhakikisha afya zao zinaimarika. Lakini tukienda pia kwenye upasuaji mwingine, upasuaji wa nyonga na magoti kwa kuweka vipandikizi, kwa maana ya total hip and total knee replacement. Pia huduma hizi zimeanzishwa hospitali ya Benjamin Mkapa toka mwaka 2020 na hadi sasa tunapozungumza kuna jumla ya wagonjwa 56 ambao unakuta nyonga zao zimeharibika, haziwezekaniki sasa tena, mgonjwa anakuwa anasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwenda kutoa ile nyonga na kuweka kipandikizi kwa maana ya implant, ambaye mgonjwa au baada ya hapo maumivu yanakwisha na anaendelea na shughuli zake za kawaida. Lakini pia kwenye goti, ina maana ni kuondoa hiyo sehemu ya goti na kuweka kipandikizi ambacho kinafanana na goti kama ilivyokuwepo, na baada ya hapo yanaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo wagonjwa 56 wamehudumiwa hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo pia kwa gharama ambazo zinatumika ambaye serikali inahudumia wananchi wake, ni kwa wastani operation moja inachukua kama shilingi milioni 12 za Kitanzania. Lakini kama huyu mgonjwa angeenda kuhudumiwa nchi za nje, mfano India, ina gharimu takriban milioni 35. Kwa hiyo ukiangalia kwa hawa wagonjwa 56 tumeweza kuokoa jumla ya shilingi bilioni 1.28 za Kitanzania. Hizi pesa zilitakiwa zitumike kuwatibu hawa nje ya nchi. Ina maana hapa nimetoa ile gharama ambayo tumeitumia hapa. Hii ni ile ziada kama wangelienda kutibiwa nje ya nchi. Kwa maana utaona kabisa kwamba hii pesa sasa imeokolewa na inaenda kutumika sehemu zingine za maendeleo ya serikali yetu na wananchi kwa ujumla. Lakini pia huduma nyingine ya ubingwa bobevu ni uvunjaji wa mawe kwenye nyongo, kwenye figo, sorry. Tumeweza kuanzisha hizi huduma pia ambaye naweza nikasema ni hospitali pekee ambaye kwa sasa hivi inatoa hizi huduma kwa maana ya kuvunja mawe kwa kutumia mawimbi, lakini pia miale kwa maana ya mawimbi inaitwa kwa lugha ya Kiingereza extracorporeal shock wave lithotripsy, na ile ya miale inaitwa laser lithotripsy. Sasa hizi ni huduma ambazo zinatumika katika kuvunja mawe kwenye figo pasipo kulazimika kumpasua. Tunajua kabisa unapopasua kunakuwa na kovu, mtu anakuwa na kidonda, atakaa muda mrefu hospitalini. Lakini hizi teknolojia ambazo tulikuwa tukizisikia tu nchi za wenzetu zinapatikana kule na watu wenye pesa walikuwa na uwezo pia, na serikali ilikuwa ikipeleka watu wake kule, imekuwa ikitumia gharama kubwa. Lakini sasa hivi ukija hospitali ya Benjamin Mkapa utaipata hii huduma hapa hapa pasipo kulazimika kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo kwa ujumla wake toka tumeanza kutoa hizi huduma tumeshahudumia wagonjwa 148 na ambapo kwa gharama hapa nchini inagharimu milioni 1.200,000 kwa huduma kwa mgonjwa mmoja, lakini ukizifuata nje ya nchi hizi huduma zinagharimu hadi milioni 7. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka wagonjwa 148 tumeokoa, maana yake ukitoa zile gharama ambazo tumezitumia hapa, ile ziada kama wangelienda nje ni zaidi ya milioni 850. Kwa hiyo utaona hapa hela inaokolewa, na hii inaokolewa basi inaenda kuhudumia sehemu zingine. Lakini specifically nizungumzie huduma ambazo tumezianzisha ndani ya serikali ya awamu ya sita. Kuna huduma ambazo toka serikali imeingia madarakani imeweza kuzianzisha pale hospitali ya Benjamin Mkapa, na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita Chini ya uongozi wa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiona hospitali hii kwamba iko makao makuu ya nchi na kuhakikisha kwamba anaiwezesha iweze kuboresha huduma zilizokuwepo, lakini pia kuanzisha huduma nyingine mpya ambazo zimekuwa hazipo. Kwa mfano, tuna wote ni mashahidi, tunakumbuka kipindi cha wimbi ya Uviko 19. Tulikuwa na changamoto kubwa sana upatikanaji wa oksijeni. Sana tulisumbuka sana, hususan sisi ambaye tuko mbali na Dar es Salaam, tuko mbali na Arusha. Maana yake katika kanda hii hakukuwa na mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni. Kwa hiyo tulitegemea kufuata Dar es Salaam, unakuta kuna foreni kule, au uende Arusha unakuta kuna foreni kule, hali ambayo ilikuwa inahatarisha usalama wa wananchi ambao walipata maambukizo na wakaja kutibiwa pale. Basi tuliwasilisha ombi serikalini, serikali ya awamu ya sita, na tukapatiwa pesa kwa ajili ya kununua na kusimika mtambo wa kuzalisha hewa tiba oksijeni. Mtambo huu au mradi mzima huu uligharimu jumla ya shilingi bilioni 1.5 na tuliweza kupatiwa shilingi bilioni 1.1 kutoka serikali kuu chini ya uongozi wa awamu ya sita, na milioni 400 zilitokana na mapato ya ndani na kufanya jumla ya bilioni 1.5. Kwa hiyo mradi huu unahusisha ufungaji wa mtambo wenye uwezo wa kuzalisha mitungi ya oksijeni 400 ndani ya masaa 24, lakini pia tuliweza kununua mitungi mtupu ambayo ilikuwa ni mitungi 560, lakini pia tukanunua gari la kusambazia ya kubeba hii mitungi na kusambazia, kwa sababu tuliona kama hospitali ambayo iko katikati mwa nchi ina jukumu pia la kusaidia hospitali zingine ambazo ziko kwenye mikoa ya jirani. Kwa hiyo tuliona kwamba katika mradi huu tuiombe serikali tuwezeshe tupate hizi pesa ili kusudi iwe ni senta kubwa ya kuzalisha hii hewa tiba ya oksijeni, lakini pia tuisambaze kwenye hospitali zingine zinazotuzunguka. Kwa hiyo ndio maana tukaona tununue mitungi ya kutosha, lakini pia tuwe na gari. Kwa hadi sasa hivi mtambo huu ulishaanza kuzalisha hewa tiba oksijeni na ulizinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 na Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na toka umeanza kuzalisha hewa tiba oksijeni imeshazalisha jumla ya mitungi 13,467, na kati ya hii mitungi 13,000, mitungi 10,962 imetumika hapa hapa hospitalini kwa maana ya Benjamin Mkapa, lakini mitungi 2,505 tulisambaza kwenye hospitali zilizokuwa zinahitaji hewa tiba oksijeni, ikiwemo hospitali za rufaa za mikoa kama hospitali ya rufaa ya mkoa ya Iringa, Manyara, Singida na Morogoro. Lakini pia kuna zahanati, kwa mfano yapi Makezi pale wanakuja kuchukua oksijeni ambao wana zahanati kwa ajili ya kuhudumia wale watumishi wanaotumikia kwenye ule mradi kwa ujenzi wa SGR, na wao pia wanakuja kuchukua pale.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.